Wala hampati, hamna kitu, kwa sababu mwaomba vibaya. Tafsiri ya kuomba vibaya ni kutojua kwa usahihi nini unachokitaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa wakati mwingine sisi tunapungukiwa, tunaweza tukafikiri kwamba tunafahamu kitu fulani, lakini Mungu akitutazama anaona mwanangu, wewe hauhitaji ugali, unahitaji wali. Bwana Yesu asifiwe. Natoa mfano, mwanangu, hilo nalo litamka, mbona nikikuangalia ninaona hilo kabisa unalo, lakini inaonekana kuna kitu tu haujakijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza kuwa unaomba Mungu nipe mtaji, nipe mtaji, nipe. Lakini Mungu akikutazama anaona wewe hujakosa mtaji, lakini umekosa mawazo ya kibiashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wewe vile tu ulivyo ni biashara tayari, kuna kitu unaweza ukakifanya, kuna kitu tayari unaweza ukakifanya bila hata kupata huo mtaji unaotafuta. Lakini wewe kila ukiingia kwenye maombi unaomba Mungu nipe mtaji, Mungu nipe mtaji. Mungu akikuangalia anaona mwanangu hahitaji mtaji, anahitaji maarifa fulani tu. Kwa Mungu Roho Mtakatifu anakusaidia katika udhaifu huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine unaingia kwenye maombi unashangaa ile namna ulivyokuwa unaomba imebadilika, umepewa lugha nyingine, unaanza kuomba.